Jina langu naitwa ANYITIKE Mwakitalima, ni mratibu wa kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira inayofahamika kama Usichukulie Poa, Nyumba ni Choo. Kampeni ya Nyumba ni Choo kama mlivyoelezwa ilianza mwaka 2017 baada ya uzinduzi uliofanywa pale Dodoma na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na lengo likiwa ni kuongeza idadi ya kaya zinazotumia vyoo bora. Mmeelezwa kwamba mwaka 2017 kaya zilizokuwa na vyoo bora zilikuwa ni asilimia 37.1 tu, na kaya ambazo zilikuwa na sehemu za kunawa mikono zilikuwa ni asilimia 14.5 peke yake. Miaka mitano baadaye, baada ya utekelezaji, idadi ya kaya zenye vyoo bora zimeongezeka sasa ni asilimia 72.1, na upande wa sehemu za kunawa mikono ni asilimia 41.4. Kwa unaweza kuona kwamba katika kipindi chote cha historia ya nchi yetu hii, kaya zenye sehemu za kunawa mikono ilikuwa asilimia 14.7 ambayo nimezungumza. Sasa tumetoka huko tuko kwenye asilimia 41. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ndani ya kipindi kifupi. Lakini vile vile kuna wale wenzetu ambao walikuwa hawana vyoo kabisa, yani hata kile cha kusingizia hakipo. Ilikuwa ni asilimia 5.7. Sasa hizi imepungua, imebakia asilimia 1.4. Na malengo yetu ni kwamba ifikapo 2025, tunakapokuwa tunafika miaka 2025, tunataka kaya ambazo zina vyoo bora ziwe ni asilimia 100, na kaya ambazo hazina vyoo zitakuwa hazipo kabisa, tunataka kufuta kabisa, na tumeshaona dalili hiyo. Mwaka huu tunategemea mikoa miwili itafikia hilo lengo la kumaliza kaya zisizokuwa na vyoo, mkoa wa Iringa pamoja na mkoa wa Songwe. Na miaka mingine inayokuja tunategemea mikoa mingine nayo itaunga hilo tera ya kuhakikisha kwamba tunafuta kabisa tabia ya kwamba hakuna kaya isiyokuwa na choo. Lakini kuna upande wa taasisi. Mheshimiwa Waziri amezungumza vizuri sana kuhusiana na shule, lakini vile vile na vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini nizungumzie upande wa vituo vya afya ambavyo mimi ndio ninahusika navyo moja kwa moja. Kwenye upande wa vituo vya kutolea huduma za afya tumeweka lengo na tuna mkakati ambao unaendelea hivi sasa ya kuhakikisha kwamba tunafuta kabisa swala la vituo vyetu kukosa huduma ya maji, sehemu za kunawa mikono na sehemu za vyoo bora. Tuna programu inaitwa Sustainable Rural Water Supply and Sanitation ambayo ni sehemu ya kampeni hii tunayoifanya. Lengo ni kuhakikisha kwamba vituo vyote nchini zinakuwa na huduma bora za maji, sehemu za kunawa mikono pamoja na vyoo. Tumeanza mwaka juzi, tumejenga vituo 873. Mwaka huu unaoendelea tunajenga vituo 662, na malengo yetu ni kwamba itakapofika 2025 vituo vyote vya kutolea huduma za afya vilivyoko vijijini vyote katika mikoa yote ziwe na sehemu zenye maji ya uhakika, kuwe na vyoo bora na visafi, lakini vile vile kuwe na sehemu za kunawia mikono za kisasa kabisa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunafanya chini ya mwamvuli wa kampeni yetu inayosema kwamba usichukulie poa, nyumba ni choo. Leo tunahitimisha awamu ya kwanza ambayo tulianza 2017 mpaka 2021. Mwezi Julai tutawaita tena kwa ajili ya awamu ya pili ambayo itakwenda mpaka mwaka 2025. Asanteni sana.